Mradi niseme wa ujenzi wa mwanzo kabisa wa jengo la mamlaka ya maji safi na ajili ya usafi mkoani Arusha. Sasa leo tunachokifanya hapa ni ground breaking. Kama mlivyokuwa mnaona hapa, tulikuwa tumeweka mabati kuonyesha kwamba ujenzi wa eneo hili lililopo nyuma yetu ambalo ni karibu takriban square mita 13,000 unaanza rasmi sasa. Sasa kama mnavyoona eneo hili maendelezo yameanza, lakini maendelezo yaliyoanza ni maendelezo kwa ajili ya nyumba za kuishi. Watu wa UWASA wanakuwa watu wa kwanza kuanza kujenga ofisi hapa. Kwa hiyo kwetu hii ni sehemu kubwa na ni milestone. Imetupa nafasi sasa ya kuwaonesha wakazi wa Arusha kwamba hii Safari City si ndoto tena, bali ni uhalisia na kwamba mradi sasa ume take off, yani umeanza rasmi. Sasa pamoja na kwamba mradi umeanza rasmi, lakini kama mnavyofahamu majukumu ya UWASA pamoja na kuleta maji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wale watu wengine wote ambao wamekwisha chukua maeneo hapa waje sasa kuanza kujenga, kwa sababu maji yatakuja kwenye site kwa ujenzi huu, lakini pia kwa usambazaji wa matumizi ya kawaida katika maeneo mengine katika site hii. Kwa sasa mradi huu ni wa kwanza kwa Tanzania, lakini tunao mradi wa Iyumbu pale Dodoma ambao tunaujenga sisi wenyewe, na miradi mingine midogo midogo. Kwa capacity na uwezo wa mradi wa namna hii, Satellite City hii, huu ndio wa kwanza kwetu sisi. Mheshimiwa Rais nadhani ana ndoto ya kuona Watanzania wanaishi katika nyumba zilizo bora. Na nirudie tena, ana ndoto ya kuona Watanzania wanaishi katika nyumba zilizo bora. Na hii ndiyo sababu kwa mfano sisi kama National Housing hivi sasa ili tuweze kumeet hilo takwa la Mheshimiwa Rais au tunajitahidi kuanza kufanya tafiti ya kupata nyumba ya gharama nafuu kwa kutumia material ya maeneo yale, kwa sababu hatuwezi kuwapa Watanzania nyumba zilizo bora kwa kutumia gharama za juu. Kwa hiyo tunachokifanya hivi sasa ni kujaribu kufanya utafiti mzuri wa kuhakikisha kwamba nyumba tutakazozijenga zitakuwa ndani ya makundi yale ambayo yanastahili kuhudumiwa na nyumba za namna hiyo.
Afrika ya Arusha, unapata imani kabisa itakuwa ni unique city yenye kutambulika kitaifa na kimataifa. Shirika la Nyumba la Taifa limejipanga kutekeleza na kuboresha mazingira, kuboresha makazi ya watu yenye usalama, lakini vile vile yaliyo na huduma za jamii au miundombinu ya huduma za jamii.
Ofisi ya kanda. Pamoja na ofisi ya kanda pia kutakuwa kuna workshop pamoja na warehouse. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyosema, tunaishukuru sana bodi na management ya Shirika la Nyumba ya Taifa kwa kutupatia eneo hili bila malipo yoyote. Jambo hili kwa kweli limetupa faraja sana, linaonyesha ushirikiano mkubwa uliopo kati ya taasisi za serikali. Mara ya kwanza tuliomba eneo la kujenga ofisi ya kanda, na baada ya mazungumzo National Housing wakaamua watuongeze eneo kubwa zaidi, kwa hiyo tukaamua tujenge na ofisi kubwa hapa hapa. Kwa hiyo tunajenga ofisi kubwa pamoja na ofisi ya kanda.
Yeah, I'm come from Tanchi Brothers Construction. My name is Mr. Zhang. Today we are getting site handover from our client. The client is Ausa. The time is 16 months. Since tomorrow maybe conclusion the time. We never now you can see the electrical and the water is not on the site, but we were working together and hard working.